Asante, asante. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu katika Mungu. Kulingana na historia, kulingana na vitabu mbalimbali, iwe ni Biblia ama iwe ni Qur'ani ama iwe ni Orthodox Bible, vinaeleza ya kwamba siku zote katika maisha binadamu ni mtu ambaye anapenda vurugu. Mbali na kwamba binadamu ni mtu ambaye anapenda starehe, ni mtu ambaye anapenda furaha, ni mtu ambaye anapenda kufanikiwa, ni mtu ambaye anapenda kuwa kileleni muda wote. Lakini sifa nyingine ya binadamu ni kwamba binadamu anapenda vurugu. Na historia inatuonyesha ya kwamba katika maisha ya mwanadamu tangu aanze kuwepo hapa duniani, alipopiga hatua kubwa, akapata mafanikio makubwa kiuchumi, kisiasa, kijeshi na kijamii, basi fahamu ya kwamba binadamu mwisho wa siku ni mtu ambaye anapenda vurugu. Itafahamika tu ya kwamba mwaka 1804 mpaka mwaka 1821 bara la Ulaya lilishuhudia vita vikubwa sana, vita ambavyo wao waliviita Napoleonic War. Vita siku zote huwa havimwachi mtu salama, na vita hivyo viliondoka na mtu. Mwisho wa siku mwaka 1821 mbabe wa kivita, mtaalamu huyu shupavu na mwenye nguvu asiyeogopa mtu aliyefahamika Napoleon Bonaparte aliwekewa sumu na kuaga dunia, na mpaka leo hii tumemsahau mazima. Vita siku zote lazima viondoke na mtu. Itakumbukwa mwaka 1914 tulishuhudia kuuawa kwa mwana mfalme aliyefahamika kama Archduke Ferdinand Francis. Archduke Ferdinand Francis kwa asili ni mtu wa Austria-Hungary ambaye aliuawa, alipigwa mabomu na baadaye kuchapwa risasi na kundi la vijana wadogo waliofahamika kama Black Hands, ama wakati mwingine waliongozwa na mtaalamu mwingine aliyefahamika kama Gavrilo Princip. Kuuawa kwa Archduke Ferdinand Francis ndo kulisababisha kutokea kwa vita vya kwanza vya dunia ambao viliua watu wasiopungua milioni 20 na wengine kupotea kusikojulikana. Itakumbukwa vita siku zote lazima viondoke na mtu. Itakumbukwa mwaka 1939 tulishuhudia mbabe wa kivita Adolf Hitler, Benito Mussolini na Hirohito pamoja na Hideki Tojo kutoka Japan wakifanya vamizi mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti kwa maslahi yao wenyewe, kwa maslahi ya mataifa yao. Itakumbukwa katika historia mwaka 1935 mtaalam Benito Mussolini alivamia Ethiopia, vita ambavyo vilidumu kwa muda wa miaka 6, ambao vilisababisha mtaalamu Haile Selassie kuikimbia nchi hiyo na kwenda kuishi uhamishoni. Itakumbukwa kipindi Benito Mussolini anavamia Ethiopia, ulimwengu ulikuwepo, umoja wa kimataifa wa kipindi hicho ulikuwepo, Afrika ilikuwepo, lakini huwezi amini Benito Mussolini alivamia Ethiopia kama vile alikuwa anaingia chooni. Itakumbukwa mwaka 1931 mpaka mwaka 1935, wanasema siku zote mwenye nguvu mpishe, au kama huwezi kumpisha basi funika kombe mwanaharamu apite. Taifa la Japan lijaribu kuchukua baadhi ya maeneo ya China ikiwemo Manchuria, na kipindi hicho uvamizi unafanyika, basi dunia ilikuwepo na umoja wa kimataifa ulikuwepo, lakini hakuna kilichofanyika. Japan alifanikiwa kuvamia kisiwa cha Manchuria na kugeuza sehemu yake, angali sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ya China. Na siku zote wanasema kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio huwa unaloanisha chupi. Itakumbukwa mwaka 1936 kuelekea mwaka 1935-37 Tulishuhudia mbabe wa kivita Adolf Alois Hitler akifanya uvamizi wake wa kutisha ambao alijaribu kuvamia baadhi ya maeneo ya Slovakia na akajichukulia akageuza kuwa ya kwake. Itakumbukwa Umoja wa Ulaya ulikuwepo, Umoja wa Kimataifa ulikuwepo, lakini hata hivyo Adolf Hitler alichukua baadhi ya maeneo ya Slovakia mwaka 1936. Nikukumbushe tu kwamba kwa asili binadamu anapenda vita, kwa asili binadamu ni mkorofi, kwa asili binadamu ni mtu mwenye vurugu, na ndio maana vita imekuwa ni sehemu ya maisha ya binadamu kwa kipindi kirefu mpaka hivi sasa. Utakumbukwa mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio huwa unaonyesha chupi. Mnaweza mkasema oh, bado kidogo, bado kidogo. Mwisho wa siku wanasema kidogo hicho ndo mara nyingi kinakuja kuwa kikubwa hapo baadaye. Itakumbukwa mwaka 1939 tulishuhudia mbabe wa kivita Adolf Alois Hitler, mtata huyu ambaye hajulikani aliko mpaka hivi leo, hakuna kaburi lake, hakuna mifupa yake, isipokuwa wataalamu wanasema aliaga dunia mwaka 1945 tarehe 31. Lakini walio wengi wanasema Adolf Hitler alikimbilia Amerika Kusini, akaenda kaishi huko, akazeeka na mwisho wa siku akaja akafa. Mwaka 1939 Adolf Hitler alionyesha ubabe wake kwa kuvamia taifa la Poland. Akafanya hivyo, mwisho wa siku kama nilivyosema mwanzo ya kwamba chululu si ndondondo na kuchamba kwingi mara nyingi kunaondoka na mavi. Na mwisho wa siku vita vya pili vikawa vimeanza, vita ambavyo vilisababisha majanga makubwa, vita ambavyo vilisababisha maafa makubwa, vita ambavyo viliua uchumi wa dunia, vita ambavyo vilileta mabadiliko makubwa ulimwenguni kote. Itakumbukwa pia baada ya mwaka 1945 tulishuhudia mtanange mwingine mkubwa, mtanange ambao ulikuwa umewahusisha wababe ama miamba wawili duniani, kwa maana kwamba Marekani na mpinzani wake Urusi, kwa nyakati hizo wakifahamika kama USSR. Kwa asili binadamu ni mtu ambaye anapenda vita. Binadamu ni mtu ambaye anapenda vurugu. Binadamu ni mtu ambaye akifanikiwa hakuna anachokiwaza zaidi ya kuharibu. Itakumbukwa baada ya vita vibaridi kuisha, tulishuhudia utulivu kidogo kwa kipindi kidogo sana, lakini mwisho wa siku tumeshuhudia vamizi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote. Tumeshuhudia Marekani kati ya mataifa 197, Marekani amefanya vamizi ndogo ndogo na vamizi kubwa kubwa katika mataifa 83 mpaka 85. Itakumbukwa vita siku zote havina mwenyewe, lakini siku zote naenda kukumbusha kwamba binadamu ni mtu ambaye anapenda vita. Binadamu ni mtu ambaye anapenda vurugu. Upande wa Urusi baada ya mwaka 1999 mpaka miaka ya 2000, Vladimir Putin alivamia nchi ya Chechnya. Mwisho wa siku wakapigana wakamalizana wao kwa wao. Mwisho wa siku wakaingia mezani wakaongea wakayamaliza. Mwaka 2008 wanasema zimwi likujualo siku zote alikuli likakwisha. Vladimir Putin alijaribu kuvamia taifa la Georgia na kusababisha maafa makubwa na mtafaruko mkubwa barani Ulaya na dunia kwa ujumla. Kama hiyo haitoshi, itakumbukwa mwaka 2014 Vladimir Putin, mbabe huyu wa kivita, jasusi wa zamani wa KGB, mmoja ya kiongozi ambaye ameifanya Urusi ya leo inaheshimika ulimwenguni kote. Ila kwa sasa hivi mataifa ya magharibi wanamuona Vladimir Putin kama naye amekuwa ni nyang'au mwenzao. Ilipofika mwaka 2014, Vladimir Putin alichangia pakubwa kwa kufanya uvamizi mdogo katika jimbo la Crimea, kwa maana ya kwamba jimbo la Crimea geographically ni jimbo lao. Jiografia inasema ni sehemu ya Urusi. Dunia ilikuwepo, Umoja wa Afrika, Umoja wa Kimataifa ulikuwepo, na Umoja wa Ulaya pia ulikuwepo, lakini walimwacha Vladimir Putin avamie jimbo la Crimea. Itakumbukwa mwaka 2016, mwaka 2017 majimbo mawili kutoka katika eneo la Donbas yalijitangaza kujitenga na kusababisha vita na mtafaruko na ukosefu wa amani katika maeneo hayo huko Ukraine. Kumbe nyuma ya pazia ni kwamba Urusi alikuwa anaviunga mkono, anayeunga mkono makundi yaliyojitenga, yaliyojitangazia uhuru wake katika jimbo Donetsk na Luhansk, eneo ambalo strategically linafahamika kama Donbas. Hata hivyo, itakumbukwa zimwi likujualo alikuli likakwisha. Mwisho wa siku, mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 tumeshuhudia mtafaruko, tumeshuhudia uvamizi ambao wanahistoria wanasema kwamba uvamizi huo haujawahi kutokea katika historia ya binadamu tangu vita vya pili vya dunia viishe mnamo mwaka 1945. Hata hivyo, kuna mafanikio machache ambayo Vladimir Putin ameyapata. Kuna hasara kubwa ambayo Vladimir Putin amezipata. Kuna kama katika historia siku zote hakunaga mshindi wa vita, isipokuwa atakayeshinda vita atadhoofika sana, atakayeshindwa vita atachoka sana, atakuwa na hali mbaya, hafai atamaniki. Hivyo kwa muda wa siku zisizopungua 70 sasa tangu vita hivyo vianze, na ni kwamba vita hivyo vimesababisha majanga makubwa ulimwenguni, uchumi kupanda, bidhaa kupanda, watu kuuawa, wakimbizi kuongezeka barani Ulaya, vikao vya hapa na pale vya NATO, vikao vya hapa na pale vya Umoja wa Kimataifa, vikao vya hapa na pale vya Umoja wa Ulaya vimekuwa vikikaa mara kwa mara kujadili hatima ya mgogoro wa Ukraine na Urusi. Lakini kinachoonekana ni kwamba hata Umoja wa Urusi ama Umoja wa Ulaya kwa ujumla hawapo kwa ajili ya kutatua changamoto ya mgogoro huo, ila wanaonekana wazi kwamba wapo kwa ajili ya kuchochea vita. Ipo wazi, tumesikia taifa la Uingereza, mtaalam Boris Johnson ametangaza kwamba yeye amepeleka makombora yasiyopungua 6,000. Tumesikia Joe Biden ameidhinisha ya kwamba ulinzi uongezwe na vikosi vya NATO viongezwe zaidi Ulaya Mashariki. Tumesikia ya kwamba Ujerumani amejaribu kuvunja silaha yake ya muda mrefu ya kujizuia na kuto kupeleka silaha angamizi katika maeneo ya vita, lakini katika mkutano uliofanyika huko Brussels tumesikia Ujerumani na yeye pia amesema anapeleka makombora na vifaa vya kivita nchini Ukraine. Itakumbukwa mataifa mbalimbali duniani ambao wanamuunga mkono Urusi na kupinga uvamizi, wanamuunga mkono Marekani na washirikina wake na kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, wamekuwa wakitoa msaada mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia Ukraine iepukane na kichapo kutoka kwa mbabe wa kivita Vladimir Putin, kiongozi ambaye yuko madarakani kwa muda wa miaka 22 hivi sasa. Historia siku zote ni mwalimu mzuri, historia siku zote huwa haidanganyi. Kuna ambao wanaona Urusi amefanya vibaya, kuna ambao wanaona Urusi amechukua hatua sahihi. Itakumbukwa katika kura ambazo zilipigwa na Umoja wa Kimataifa, mataifa zaidi ya 143 wao walipiga kura ya kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Katika mataifa hayo, mataifa ni mataifa yasiyopungua 4 kwenda 5 tu pekee duniani ndio walipiga kura ya kuunga mkono uvamizi wa Vladimir Putin nchini Ukraine. Mataifa hayo ni pamoja na Eritrea, ni pamoja na Belarus, ni pamoja na Venezuela, pamoja na Korea Kaskazini. Walipiga kura ya kwamba wanaunga mkono uvamizi ambao unafanywa na Vladimir Putin, uvamizi ambao Putin anasema sio uvamizi hakika, bali ni msako wa kuwasaka manyang'au. Na siku zote kwenye msako wa mamba, basi kenge hawezi kupona.
Itakumbukwa historia inatufundisha mambo mengi, historia inatufunza, historia inatuelekeza. Mpaka sasa hivi kuna mafanikio machache tu ambayo Vladimir Putin amefanikiwa kufikia hivi sasa tunavyoongea. Vladimir Putin amefanikiwa kuchukua majimbo ya Donbas mawili, kwa maana kwamba Luhansk na jimbo la Donetsk. Vladimir Putin amefanikiwa kuchukua majimbo mengine, amefanikiwa kusababisha mtafaruko na kudhoofisha taifa la Ukraine na kusababisha ama kuua uchumi wa Ukraine na kushambulia maeneo mbalimbali ikiwemo madaraja, miundo mbinu, makazi na pia pamoja na kushambulia maeneo ya maghala silaha. Vladimir Putin amefanikiwa pia kuyumbisha ama kuleta vurugu ama kuleta sintofahamu katika uchumi wa dunia. Vladimir Putin amesaidia pia kwa kupanda kwa hali ya uchumi barani Ulaya, ambapo uchumi ama inflation ama bidhaa zimepanda kwa sababu bara la Ulaya siku zote wanategemea gesi, wanategemea mafuta na baadhi ya bidhaa mbalimbali kutoka Urusi. Vladimir Putin amefanikiwa kuwaleta pamoja wanachama wa NATO ambao wamekuwa kaa vikao mara kwa mara kila siku, amefanikiwa kuunganisha na kuwaleta pamoja. Vladimir Putin amefanikiwa kuonyesha dunia ya kwamba Urusi ni taifa kubwa linalojiweza kiuchumi, linalojiweza kiujeshi, hivyo hawapo tayari kuona wananyanyasika ama wanadharauliwa. Vladimir Putin amefanikiwa kuleta sintofahamu na kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ukraine na kusababisha vurugu ambazo zitachukua muda mrefu mpaka ziishe. Amefanikiwa kuingiza hasara taifa la Ukraine, hasara ya dola za Kimarekani bilioni 500 mpaka hivi sasa. Vladimir Putin amefanikiwa pia kuhakikisha kwamba dunia imegawanyika katika pande mbili, kwa sababu kuna mataifa mengi kama bara la Afrika lenye watu bilioni 1.3, kama taifa la China, kama taifa la India, wao wamesema hawako upande wowote ule, hawako upande wa manyang'au, hawako upande wa China, wao wanahubiri suala zima la amani. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani kwetu katika Mungu.